Guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, it's your girl Witness. Kama ni mgeni karibu sana, usahau kusubscribe, kulike, kucomment. Okay, leo nakuja kuongea kwamba Denmark ni moja ya nchi ambayo ni cashless country. Yes, ni nchi ambayo cashless country. Cashless country maana yake ni moja ya nchi ambayo hawatumii cash kwa wingi. Wanatumia ukiwa nayo, lakini kwa wingi, kwa asilimia, nadhani kwa Denmark kwa asilimia 97 sasa hivi au 98 wanatumia kadi. Nadhani ni nchi nyingi sana sasa hivi Europe, nchi nyingi Europe, nadhani hata Marekani itakuwa ni hivyo, kutumia kadi. Nchi zilizoendelea sasa hivi wanafanya matumizi ya kadi kuwa makubwa kuliko matumizi ya cash. Kwa hiyo kama unapanga kusafiri kuja Ulaya siku moja kutembea, hakikisha uko na kadi zako na zinafanya kazi. Umeona? Denmark unaweza ukawa na pesa cash na isikusaidie kabisa. Yaani cash won't save you here. Kwa sababu hapa everything, kila kitu wanalipa kwa kadi. Ukienda supermarket kwa kadi. Yaani kila sehemu unayojua wewe hapa Denmark imewezeshwa kulipa kwa kadi. Kila sehemu wanalipa kwa kadi. Manunuzi kwa kadi, kila sehemu supermarket kwa kadi. Kwa hiyo sasa hivi mtu anaweza hata asiwe na cash nyumbani. Watu hawana cash huku, watu hawatembei na cash kabisa, mtu hana cash. Unaweza ukaishi humu ndani kabisa, huku kwetu hakuna cash kabisa. Yaani cash ni ya kutafuta hivi na tochi. Umeona? Kwa hiyo watu huku wanatumia sana kadi. Na kuna siku nilikuwa nina shida. Kuna siku kuna rafiki yangu alikuwa amenipigia simu nikamsaidia airport. Alikuwa hajaniambia in advance, umeona? Na mimi sasa nilikuwa sina, kwa sababu bado nilikuwa nasubiri makaratasi yangu, ehe. Sina bank account huku Denmark, sina. Na kadi yangu niliyokuwa natumia CRDB iliacha kufanya kazi, ilikuwa deactivated. Niliwatafuta CRDB nikamwambia kadi yangu haifanyi kazi, imekuwa deactivated na hata haija expire. Yaani nilienda tu ATM kutoa pesa na nashangaa inamezwa. He, ikamezwa nikawatafuta, au kadi yako iko deactivated, unatakiwa upatiwe kadi mpya. Napatiwa kadi mpya wapi? Niko Ulaya. Basi nikafanya process wanitengenezee, wanitumie, mpaka leo sijawasikia. Imeshakuwa kama miezi 4 sijawasikia CRDB. Umeona? Yes, benki zetu hizo. Haya. Kwa hiyo na mimi nikaachana nao. Sasa siku hiyo sasa ananipigia huyo rafiki yangu, ananipigia simu nikamsaidie airport, ana mizigo, alikuwa anatoka Tanzania, afu ana mtoto, alafu alikuwa ameumia, hawezi kubeba mabegi. Basi nikaenda na kadi yangu ya kusafiria haina hela. Kadi yangu haina hela. Huku ukisafiri bila, huku hakuna kondakta. Kwenye magari hakuna kondakta wa kutoza nauli. Ehe, huku kuna kadi, kadi unapata. Kwa hiyo kadi hiyo unakuwa unaiwekea pesa. Umeona? Na sio kila siku unakutana na wale wakaguzi. Kwa hiyo kuna muda mwingine watu hawa check in. Hawa check in. Lakini ukikamatwa kama huja check in, faini yake ni 200,750 ya huku. Ni kama 270,000 huku unatoa fine. Umeona? Kwa hiyo mimi sikuwa nataka kutoa fine. Kwa hiyo sasa kadi yangu ya benki haifanyi kazi hapo. Nina keshi ndani. Nikachukua pesa zangu nikaenda. Huku kuna sehemu, kuna maduka yanaitwa 7-Eleven. Hayo maduka yako kila station, unaweza ukaenda ukaongeza pesa kwenye kadi yako kwenye hizo duka. Umeona? Ehe. Hizo ndio zinazopokea cash. Otherwise unatakiwa ununue kadi kwenye, uongeze pesa kwenye kadi yako kutumia mashine, na penyewe lazima uwe na kadi yako sasa. Hapo sasa sina kadi. Nikaenda hapo dukani 7-Eleven. 7-Eleven nimefika nikaambiwa nani system ilihackiwa. System ilihackiwa ina wiki. Nikaambiwa system hapa haifanyi kazi. Nikaambiwa tu hivyo system haifanyi kazi. Iliharibika. Niliambiwa system haifanyi kazi. Kwa nini niliambiwa system haifanyi kazi, nikajiongeza. Nikasema kwa sababu sina hela kwenye kadi, ngoja nipande mpaka kituo fulani hivi, sehemu moja inaitwa Vanløse. Ni kituo kikubwa cha mabasi na train. Nifike pale nishuke niende kwenye duka lingine la 7-Eleven niongeze pesa. Sawa. Nikachukua train nikafika mpaka pale Vanløse. Hapo sijakutana na yule mtu ambaye ana check in. Kufika pale Vanløse naenda 7-Eleven naambiwa system is down kwa muda wa wiki nzima. Yaani system ilihackiwa iko chini, kwa hiyo hatuwezi kukusaidia. Hasa hapo sina kadi, kadi yangu ya CRDB haifanyi kazi kabisa. Umeona, ukiingiza kwenye ATM inamezwa, ukifanya payment haikubali. Haya. Na hiyo haifanyi kazi. Wakaniambia labda tukusaidie uende hapo kwenye mashine. Nikasema kadi yangu haina kazi. Ikabidi nipande train hivyo hivyo mpaka airport bila ile mashine. Kwa hiyo nilipofika kule ndo nikaanza, kwa sababu kuna ofisi kubwa ya hizi inazo operate train, ndo nikaenda ofisini wakaniongezea pesa.
Wao wenyewe kwa kuwa ni ofisini. Lakini saa nyingine ukiwa na cash huku Denmark au na nchi zingine za Ulaya, kwa kweli unaweza usisaidike, unaweza ukasaidike kabisa. Kwa hiyo unapokuja huku make sure that unakuwa una kadi nyingi, make sure that kadi yako haikaribii ku expire na haija expire, na make sure that kadi yako imeactivatiwa. Unajua pia Tanzania kunakuwa unakuta umefungua account benki, lakini pia ukipewa kadi yako nakwambia ukitaka kufanya hata malipo ya online inakataa mpaka ukaactivatiwe. Yaani system zetu bado hazijakaa vizuri kwenye masuala ya kibenki jamani. Umeona? Na pia nilichojifunza, hakikisha unakuwa tena akaunti za benki hata tatu. Tatu kabisa, unakuwa hata na kadi tatu. Hii ikifeli unayo nyingine. Sasa mimi ndio nilikuwa na hiyo hiyo. Umeona? Kwa hiyo na muda mrefu hata sijasaidika. Yaani sikusaidika kabisa. Kwa hiyo ukiwa hata na kadi tatu unasaidika. So thank you so much. Hiyo ndio nilikuwa nataka kushare na ili mkae mnajua. See you on the next video. Let me know what you think on the comment section. Bye bye.